Naitwa Ali Juma Rashidi, ni mzawa niliozaliwa Tabora, nilikuja Dodoma kutafuta maisha. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa kwanza mida saa 12 jioni, kwa nimempelekea rafiki yangu pikipiki akafanye kazi. Nikaenda pale nimepeleka pikipiki, ikatokea tukio. Tukio lile lilianza, ilichukuliwa pikipiki. Ilichukuliwa pikipiki, marehemu alikuwa anaendesha pikipiki, mtumiwa alikuwepo kakaa nyuma. Huko baada ya kuchukua pikipiki, wakawa wanaivuta pikipiki Malesi, mwenye pikipiki akaja akawa anapiga kelele. Kule kupiga kelele, wakashuka pale kwa sukumana na mtumiwa, marehemu akaweka zake pembeni. Baada ya kusukumana mtumiwa, basi yule mtumiwa akasema ngoja niende nyumbani. Kwenda nyumbani sasa tukujua kilichojiri, ameenda akarudi na kisu. Kurudi na kisu, tulikuwa tupo wawili, mimi na Msami. Baada kila ninapojaribu kumtuliza yule mtoto ilikuwa ni ngumu, alikuwa anaosha visu vingi sana ambazo hata sisi kwetu ilikuwa ni shida. Hata mimi kingenigusa kingenizuru. Basi akamchoma kisu cha shingo. Baada ya kumchoma kisu cha shingo, mimi nikakimbia nikaenda kuita bajaji. Kuita bajaji, ile bajaji akasema bwana hapo umefika, hamna shughuli, huyu jamaa ashafariki. Basi tukasubiri usalama ukaja, tukambeba, tukamweka kwenye defender. Kilichofuata kuanza kumtafuta yule mtoto. Cha kushukuru Mungu, kesho yake mida saa 4 jioni yule mtoto kwa tayari tumempata, yupo kwenye mikono ya serikali, mikono salama.
Mm.
Hapo sina kingine cha zaidi.
Pengine mshikaji alikuwa ni mtu wa namna gani na chanzo hasa cha ugomvi kilikuwa ni nini?
Mshikaji alikuja kutafuta maisha. Chanzo cha ugomvi ilikuwa ni pikipiki. Pikipiki ndio ilikuwa chanzo cha ugomvi.
Eh.
Mwenye pikipiki alivyokuja aliwagombelezea. Baada ya kugombelezea yeye, baada ya kugombelezea yule dogo ambaye ni mtumiwa aliyomuua marehemu akaondoka. Sisi hatukujua kinachoendelea, tumeendelea kukaa. Kisha mtu ampa mtu pikipiki dewaka aenda akatafute riziki.
Mm.
Kwa hiyo pale sasa kilichojili akamfuata ule mtoto. Kufuata ule mtoto marehemu yeye alikuwa anatetea yule mtoto wasigombane. Baada ya kutetea ugomvi ukahamia kwake. Ugomvi ukahamia kwake ndo akamchoma kisu cha kwanza cha tumboni. Kila sisi tukijaribu kumtuliza ule mtoto ilikuwa ni ngumu, sisi wenyewe angetuzuru.
Mm. Na pengine marehemu neno lake la mwisho lilikuwa ni nini kama unakumbuka?
Marehemu neno lake la mwisho aliotoa alisema, ndugu yangu umenifanyia hivi basi barida. Alisema dogo umenifanyia hivi basi barida. Nashukuru marehemu akadondoka chini, na watu walikuwepo watu wengi, na watu wengi waliona tukio, ila tu kwa mtoto mwenyewe jinsi alivyokuwa na vitu anavyotumia sasa hivi, vitu vya kisasa hivi, ilikuwa ni ngumu kumtuliza. Hata wengine angeendelea kujeruhi kujeruhi mpaka kesho.
Mm. Pengine vitu vya kisasa ni vitu gani? Pengine anatumia madawa, anatumia.
Wanatumia kuna vidonge ambavyo vinauzwa duka la madawa, wanapewa kwa vidonge vinaitwa Valium, wenyewe jina lao wanaviita mbandando. Ndo vile wakinywa basi kila anapokula kitu cha moto zile steam zinaendelea kuwepo. Kwa ndo kosa kubwa, na hivyo vitu wanapewa duka la madawa, na maduka madawa yote yanajulikana wanaopewa, wanapewa kinyume, ni tofauti, ni tofauti ya maadili ya serikali na maadili ya hospitali uliposema.
Ushauri wako, wito wako sasa ni nini?
Ushauri wangu kama mimi kama kijana, basi tu yani ambao ameona tukio hili, ambao mtu rafiki yake au nani yake, amkanye, amwambie bwana, hivi vitu unavyotumia sio vizuri. Ake mwenyewe alofanya tukio hilo mpaka saizi atakuwa anajuta, sababu alifanya aliyakuwa sio akili yake. Maana yule mtoto kwenda kukutana naye, blaza vipi, maisha anasemaje, vipi kazi zinasemaje, ila alipoingia kuna mkondo huo basi tukamkosa kijana.
Mm. Poleni sana bwana, kama una jingine.
Nani labda kwenye haya matumizi ya hivi nani hivi vidonge unawashauri nini vijana?
Kwa sababu ya sasa hivi vidonge, wewe unaweza kumshauri lakini akakuona kama ni mpumbavu. Ila sisi mpaka sasa hivi kutulia na tafuta maisha yetu, wazazi wetu washatuambia sana mpaka ifikia hatua wakatuzila.
Mm.
Kwa ukifa usije kwangu, mimi kauli babangu kabisa nakumbuka. Ukifa usisogee kwangu na maiti yako sitoichukua. Lakini kaona kwa nini nikose radhi za wazazi, kwa nini nisitulie nifuate anachotaka mzazi. Kwa kijana unaweza kumwambia akakuona kama vile, yani akakuona kama vile yani mtu ambao snitch kwake.
Mm. Mm.
Unanilisha unilishi.
Mm.
Lakini tumepewa Document kuna kauli zimetoka, mtoto anaotumia vitu hivyo basi akamatwe, apelekwe kituoni, akahojiwe faida yake ya hivyo vitu. Usitumia kitu ambacho hakina faida. Unachokitumia basi ujue wenyewe unapata faida, kuna faida wanaopata. Na sio mmoja wala wawili, wanatumia wengi sana. Wanapewa duka la madawa kinyume, maana ile dawa ndio upewe aliyokuwa umeenda na karatasi ya hospitali. Ndio upewe ile dawa. Ila ukienda pale unapewa kinyume. Na maduka mengine ukienda kuulizia wanakuambia hata hatuvijui, lakini ni vipo, lazima uende na kitambulisho maalum ili upewe kile kitu. Uende na statement ambayo inaweza kukueleza bwana, kweli huyu mgonjwa apewe hiyo dawa. Lakini wakienda wanapewa bila statement yoyote. Ndio kuja kutokea majanga kama haya. Marehemu alikuwa mtu wa watu, amekuja hata miezi kamaliza ni miezi hata sita, akamaliza miezi kama vile minne. Keshi vizuri na watu, ndio maana tumejitokeza kama hivi kumstiri, japo ndugu zake hawajaja.
Na ushauri upi kwa vijana ambao wanaenda kutafuta maisha?
Ushauri vijana kutafuta maisha, ukienda kutafuta maisha, watu unaokutana nao tofauti. Ukienda kutafuta maisha, ukutana na mwizi basi utakuwa mwizi. Ukienda kutafuta maisha, ukutana na mvuta bangi basi utakuwa mvuta bangi. Ukienda kutafuta maisha, unaenda kukutana na mtu anayetafuta maisha basi nao tayari utatafuta maisha. Na maisha yatafutwi pembezoni mwa mji, vichochoroni, maisha yatafuta mjini katikati. Utajua maisha yanaendaje, watu wanaishije. Ila ukija pembezoni mwa mji hamna maisha zaidi ya ndio kama vijana kama hivyo, sela mwingi nini. Ila sisi tunashukuru kakamatwa ule mtoto, maana yake ingekuwa ni adha kubwa kwa jamii. Kaondokaje ondokaje? Aliondoka kwa sababu tulikuwa tumeshikwa na butwaa kwa kitendo kilichokuwa kimetokea. Ila kweli ametafutwa na yupo kwenye mikono ya serikali.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.